Nafasi ya kwanza inakwenda kwa Kelvin Gabriel.
Kwa majina naitwa Kelvin Gabriel, ni mshindi wa mashindano ya Samia Motocross Champion. Game ya juzi ilikuwa ina changamoto sana kwa expert kwa sababu tulikuwa tunaenda milimani kule, ilikuwa makorongo, miti, mitaro ile. Japo mkuu ametutengenezea uwanja wa motocross mzuri chini, lakini expert lazima uwe kuna vikwazo, kuna mitaro, kuna matairi. Ilikuwa kuna changamoto kweli, lakini tumefanya vizuri. Kimchezo kwanza mimi nafanya kwa kupenda, kwa hiyo siwezi kusema nahofia mtu. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa lolote, na mchezo ndivyo ulivyo. Lazima ukubaliane na matokeo kwamba kuna kushinda na kushindwa. Mara baada ya kuweza kuwa mshindi wa kwanza expert na kuchukua zawadi hii, maisha yangu yamebadilika kwa sababu hata simu zinaongezeka, hata kwenye mitandao ya kijamii huko mambo kidogo ilikuwa followers nini wanaenda vizuri. Na zamani watu walikuwa wanadharau sana mchezo huu. Kama mimi nilishapigwa vita sana, lakini leo hii kuna heshima imetokea kutokana na hili jambo lililoendelea mkuu wetu wa mkoa alilolifanya. Familia inanipa mimi moyo, inanitia moyo sana. Kama mke wangu ananitia moyo sana kwa sababu sisi tumeshashiriki mashindano mengi, tumeshindwa mengi, tumeshinda mengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeshakaa kwenye game na nimeshazoea, lakini hiyo tumeshazoea, ananipa moyo sana sana na naamini tutafika mbali na yeye pia naamini hivyo.
Namshukuru Mungu kwa kunipa mume kama huyu. Naitwa Marcelina Peter Kimaro, ni mke wa Kelvin Gabriel, mshindi wa Expert Class. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amempa. Namshukuru Mungu kwa hatua ambayo amemfikisha. Nashukuru pia kwa safari ambayo yuko, kwa sababu ni safari mpya. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mkuu wa mkoa ambaye anasapoti vijana, na namshukuru mkuu wa mkoa pia kwa sababu anatusapoti sana. Ameonyesha sapoti kubwa ambayo hatujawahi kuiona Arusha. Mpaka leo mume wangu anaonekana, vipaji vinaonekana. Kinachoonekana sasa hivi ni kwamba anafanya kitu cha heshima, lakini huko nyuma ilikuwa inaonekana kama anafanya mambo ambayo sio sahihi, watu walikuwa wanamponda, wanampinga. Lakini nashukuru kwa hii nafasi, nashukuru sana. Mungu awabariki sana, Mungu aendelee kuwakuza tupate viongozi zaidi na zaidi. Nikimwelezea Kelvin ni mtu ambaye 90% ya maisha yake anatumia kwenye kazi. Hiyo 10% inayobaki ni asilimia ambayo anatumia kwa muda kama wa kufurahi, na hiyo inakuwa pia ni pikipiki. Namshukuru Mungu kwa kunipa mume kama huyu, mume ambaye ni kiongozi bora wa familia, mume ambaye ni baba bora, mume ambaye anatupa nafasi ya sisi. Mimi ni mke wake, lakini ananiweka pia kama rafiki yake, mshauri wake, meneja wake. Yaani namshukuru sana. Licha ya kuwa mnaona mambo yote hivyo, lakini mnaona tu kwenye TV, ila Kelvin ni mnyenyekevu sana. Yaani nafikiri ndio maana Mungu anampandisha.
Nachoweza kumwambia mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, ningekuwa na pesa ya kumpa ningempa, lakini sina pesa. Mimi naweza nikamwambia Mungu ambariki na amuongezee zaidi na zaidi na ampe hekima na maarifa ya uongozi kama anavyofanya, na itasaidia watu wengi kwa sababu anasaidia vijana kama mimi, ananisaidia, amenisaidia, amenipigisha hatua kubwa sana. Kwa kweli mkuu wa mkoa Paul Makonda mimi namwombea heri, aendelee kuwa mbunifu zaidi na zaidi kama alivyofanya sasa hivi. Arusha kuna vipaji vingi, ila ni tulikuwa hatujapata uongozi vyema ambao unaelewa vipaji vinavyoenda. Tunamwombea heri, aendelee kuwa mbunifu zaidi na zaidi, na Rais wetu Samia Suluhu Hassan aendelee kumtia moyo na kumpa nguvu ili aweze kufanya vizuri zaidi na zaidi.